Leaders from the Pokot community have embarked on a peace caravan as they urge the residents to cooperate with the government to restore security in the area. Victor Ogale with those details.
Their first stop was Nasorot, which is 7 kilometers from Nadome, where 2 years ago members of the Pokot community clashed with neighbors Turkana, leaving over 100 people dead. West Pokot Governor John Lonyangapuo and Inspector General of Police Joseph Boinnet are urging the locals to maintain peace, with a plea to parents to take their children to school as a strategy to address the root cause of insecurity. The leaders spoke of the recruitment of Kenya Police reservists amongst the Pokot community, as they claimed their neighbors, namely Samburu, Turkana, Ilchamus and Tugens, all have police reservists among them. They made stopovers in Katungura and Amaya in Tiaty constituency.
Watu ya Pokot hapa na watu ya Turkana, hakuna mtu mwenye alipeana application usaliwe hapa na Mturkana pale. Mungu alikutanisha nyinyi, ingawa tuna shida shida zingine hapa, lakini tumekuja kusema mpendane.
Program ya reserve tulikuwa tumeanza sehemu ya Kolowa, na tukizungumza hata na tukizungumza saa hii tuko na askari 40 wa reserve, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilitokea ambayo ilinifanya niseme hiyo kitu ingoja kwanza.
The only way to cut off, to arrest cattle rustling ni kwenda shule. Hakuna njia nyingine, hakuna hiyo tu. So Mbugua leo tunakupea watu wana Sorot, wanasema pea sisi shule, ambia rais ajenge hapa hata classes 5.
The Pokot Peace Caravan, which commenced 2 weeks ago, has brought together leaders from Laikipia, Baringo and Samburu counties. A few days ago, it was reported that security officers in Nasorot torched shops in retaliation for cattle rustling. In response, Boinnet promised to investigate the matter.
Tunakuomba kwa heshima, wale vijana walikuja wakachoma manyumba ya watu hapa, tunaomba tu kwa heshima tuangalie ili tuone jinsi ya kusaidia hao wananchi.
Saa ile mnaleta shida kidogo kidogo, sisi tutakuja kulala hapa mpaka tuendelee kukaa na ile amani tunakaa nayo. Tumechoka na vita, tunataka kukaa kwa amani.
The leaders will traverse the volatile areas throughout the week as they seek to bring an end to insecurity in the area. Victor Ogale, KTN News, Baringo County.